Wana karibu na nimekuletea mazoezi 12 ya kuongeza nguvu za kiume. Kama ambavyo nilikuwa naeleza huko nyuma, kama umefuatilia video zangu zote, kama ambavyo nilikuwa naeleza huko nyuma kuhusu tatizo hili la nguvu za kiume, kama hujawahi kuiona video basi unaweza tembelea video zangu hapa hapa Jebson Paul TV. Katika kufanya tendo la kujamiana kuna viungo vinavyohusika kwa wanaume ili kumsaidia kuendelea kuwa na stamina na nguvu za kutosha. Viungo hivyo ni pamoja na ubongo, moyo, mishipa ya neva, mishipa ya ateri, mirija iliyo ndani ya uume itwayo corpora cavernosa na kadhalika. Mazoezi ya viungo yana nafasi kubwa sana katika kumpa mwanaume nguvu za kiume, kwani yatamsaidia kuimarisha misuli yake ya mwili sehemu mbalimbali, pia kurekebisha mishipa ya damu na kuruhusu damu kutiririka vizuri. Basi leo nimeleta mazoezi ambayo yatakusaidia kurejesha nguvu za kiume kama yafuatayo. Mazoezi haya yapo 12. Zoezi la kwanza ni kujiinua upande wa juu wa mwili. Zoezi hili huhitaji uweke mpira wa mazoezi chini na ulale uelekee mguu wako juu yake, ukitumia mikono yako kushikilia upande wa juu wa mwili wako. Ujaribu kuonyesha kuwa unapoweza kushikilia mwili wako kwa muda mrefu, basi utaweza kuongeza nguvu zako za kiume zaidi. Sehemu ya mwili inayoongezwa misuli ni mabega, kifua na upande wa mbele wa mikono. Zoezi la pili ni tukiwa hapa hapa ni upande wa chini wa mwili. Zoezi hili linafaa kupiga magoti na kuweka sehemu ya juu ya mwili wima, kisha kuinamisha sehemu ya juu ya mwili wako pole pole, ukiinamisha zaidi hadi mahali ambapo utashindwa kurudi nyuma zaidi, kama hivyo kwa sekunde 30. Kisha pumzika na kurudia zoezi hili mara kadhaa. Zoezi la tatu ni kujiinua upande wa juu. Zoezi la tatu ni kujiinua upande wa juu wa mwili. Upande wa juu wa mwili. Na zoezi lingine ni kuongeza nguvu sehemu ya kati ya mwili. Katika zoezi hili inafaa kusimama huku umerudisha miguu mmoja nyuma na mwili mbele na kuinamisha sehemu ya juu ya mwili nyuma. Miguu inafaa kuwa na tofauti ya mita 1 na kiuno kinafaa kuwa umekisukuma mbele. Baada ya dakika 1 geuza mwili. Zoezi hili husaidia kuongeza misuli ya kiuno. Zoezi lingine ni uvumilivu. Zoezi hili hufanywa kama umelala kwa mgongo huku umeinua miguu yako na mikono ikiwa wima pande zote za mgongo, kisha uinue kiuno kukaa hivyo kwa dakika kadhaa. Zoezi hili husaidia kuongeza nguvu katika kiuno chako. Kuinua uzito. Kuinua uzito ni aina ya zoezi husaidia kuongeza nguvu. Zoezi aina hii husaidia mtu kujiamini kwa chochote anachokifanya hata anapoinua vitu vyenye uzito. Kuinua vitu vizito husaidia kuongeza nguvu katika misuli ya mikono. Zoezi lingine ni zoezi la kutembea. Hili ni zoezi ambalo huhitaji kutumia nguvu nyingi, lakini watu hawapendi zoezi hili. Badala yake hutumia vyombo vya usafiri wala wasichoke. Kutembea husaidia kupunguza uzito na kitambi. Vile vile kutembea husaidia kupunguza uchovu baada ya kufanya kazi za kutumia nguvu nyingi. Zoezi lingine ni kuchuchumaa. Hii ni aina ya zoezi ambalo utahitaji kuweka mikono yako katika kiuno chako na kuchuchumaa hadi chini, ambapo utakuwa umekalia miguu yako bila kuondoa mikono kwenye kiuno na bila kuondoa miguu sehemu ilipo. Zoezi hili husaidia kuongeza misuli, nguvu kwenye misuli. Zoezi lingine ni kuruka. Kuruka ni zoezi zuri kwa kuongeza nguvu za kiume. Unaporuka unaongeza miguu yako nguvu, kwani unapoondoa mwili wako juu na unahitaji kusimama au kushikilia vizuri ili usianguke. Mazoezi hata kuhakikisha miguu ina nguvu ambayo ni jambo la muhimu katika kuongeza nguvu za kiume. Zoezi lingine ni kuogelea. Kuogelea ni tendo la kuingia katika maji mengi na kutoka mahali pamoja hadi nyingine bila ya kutembea. Kuogelea husaidia mikono na miguu yako kuongezeka, kwani utatumia mwili wote katika kuogelea. Miguu husonga na vile vile basi mishipa ya damu lazima ipeleke damu nyingi mikononi na miguuni. Kutembea kwa haraka, hii ni tofauti na kukimbia, pia ni tofauti na Kutembea. Kitu muhimu kujua ni kuwa unahitaji kutenganisha miguu yako kwa umbali na kwa haraka. Unapotenganisha miguu kwa haraka, misuli juu ya miguu inaongezeka, pia mishipa ya damu inasafirisha damu upande wako wa juu. Na jambo hili ni muhimu sana kwani husaidia kuongeza nguvu za kiume na kuweza kusimama kwa barabara, na ili uwe usimame unahitaji uwepo wa damu kwa wingi. Zoezi la mwisho ni kulala. Usingizi husaidia kupumzisha mwili pamoja na viungo vya mwili. Kupumzisha mwili ni muhimu ili wakati ambapo unahitaji kufanya chochote uwe na nguvu zinazofaa. Basi sina la ziada. Kama bado hujaangalia video zingine, zipo nyingi, unaweza ukafuatilia. Asante.